BMG pamoja daima.
Mwendo wetu ni kupasha viporo vyote, kwa maana kwamba mwaka huu viporo vyote lazima viliwe. Kwa hiyo miradi yote ambayo ilibaki kuwa viporo kwenye mwaka huu wa fedha tunakwenda kukamilisha, na moto wetu kwenye wiki ya maji ya mwaka huu ambao ni wiki mwezi ujao, tunakwenda kuzindua miradi mbalimbali, miradi ambayo ilikuwa watu wamekata tamaa. Sasa hivi sisi, anaongea kama anavyoongea Mheshimiwa Waziri, sio wiki ya mapambio, wiki ya maji. Hakuna kuimba, hakuna sijui kupongezana kwa kuvaa sare. Sisi tunakwenda kuzindua miradi ya maji, na ndio maana tunatembelea miradi yote ambayo ilikuwa imesinzia kuhakikisha kuona kwamba pale ilipokuwa imekomea inakwenda sasa kufikia ukomo wake, kwa maana ya maji kufika bombani na wananchi kwenda kupata maji. Na kwa miradi ile ambayo ilikuwa ni mikubwa, tutaendelea kuleta fedha kwa awamu ili tuweze kuona kwamba hata kama mwaka huu wa fedha utafika Juni, ule mradi kama ulikuwa ni wa fedha nyingi, sababu kuna miradi ya mafedha nyingi, basi mwaka ujao wa fedha na yenyewe pia tutaendelea kuifanyia kazi awamu kwa awamu mpaka kuona kwamba tunaenda kukamilisha miradi yote. Wito wangu kwa watendaji wote, ma MD, mameneja wa maji wilaya, mikoa, wakurugenzi, kila mmoja anapaswa kuhakikisha yeye anakuwa chachu ya kuona hii miradi inakwenda kutekelezeka, kwa sababu akishaomba fedha, akishafuatilia fedha zile lazima zitakuja. Sasa hivi tunatoa fedha maeneo yote, na ninapotoa ahadi mimi naibu waziri hapa, maana yake sitoi maneno kutoka kwenye mawingu au kwa akili zangu binafsi. Hii ni kazi ya kiwizara, kwa hiyo nina uhakika mezani kwa katibu mkuu itapita hiyo na fedha itakuja kwenye ule mradi husika. Kwa hiyo maeneo yote ambayo tunaahidi fedha ni fedha za uhakika ambazo tuna uhakika nazo, tunazo tayari zipo. Na kwa maeneo ambayo yatahitaji fedha nyingi kama nilivyosema, tutaendelea kuleta fedha kwa awamu ili miradi yote ikamilike. Hivi vilio vimekuwa vya muda mrefu. Vilio hivi miradi mingi ilishakamilika, mingine ikabaki kuwa miradi mibaya, lakini sasa hivi imefika wakati tunasema kwamba hatutakuwa kikwazo kwa mtendaji yoyote yule anayejituma. Nafikiri mmeona juzi Mheshimiwa Waziri ametengua wengi na ameteua wengi. Kwa hiyo mameneja wa wilaya wote walioteuliwa hivi juzi, hakikisheni mnakwenda kufanya kazi mnayopaswa. Hakikisheni mnafanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wa maeneo yale ambayo mnakwenda kufanyia kazi. Kama uko kwenye wilaya, hakikisha mkuu wako wa wilaya hapo ulipopelekwa una mawasiliano naye. Wewe ni DM, ni meneja wa maji wa wilaya, unajifungia ofisini kwako, unaletewa fedha, unazijua wewe peke yako. Mkuu wa wilaya hajui, mkurugenzi hajui, kamati ya usalama ya wilaya haijui. Hapana. Tumejifunza hapa Kwimba, tumeona kwamba mkuu wa wilaya anamiliki mradi, anafahamu mradi A to Z, anaelewa hela ilikuja, hela imechelewa. Lakini vile vile tunaona ushiriki wa moja kwa moja wa Mheshimiwa mbunge Mansuri. Unaona anafahamu huu mradi ulikwamia wapi, huu mradi uliletwa fedha, mradi huu aliahidi nani, mradi huu hela zikaja. Tunahitaji wilaya zote, ma-DM kuweni wa mfano kwa kuwa na mashirikiano mazuri na mkuu wako wa wilaya na mbunge, ofisi za chama tawala. Hawa ndio ilani inayotekelezwa, huna namna ya kumkwepa. Ukishaweza kushirikiana na viongozi ambao wako kwenye eneo lako, wote tutafanikiwa. Na lengo letu la kuona kwamba tunabadilisha wale ma-DM kwenye ngazi za RUWASA, tumewabadilisha kwa sababu tunahitaji ufanisi, tunahitaji kutuvusha, maana wao wapo kule site kwenye eneo la kazi, tunahitaji watuvushe haya tunayoyasimamia yaweze kutekelezwa. Kwa hiyo miradi yote nipende kusema kwamba tutaisimamia, tutaipa fedha awamu kwa awamu, lengo maji bombani yafike kwa wananchi Tanzania nzima.
Kama mnafuatilia vyombo vya habari, nafikiri mliona makamu wa rais ameagiza, anasema wakija tuwapeleke kwenye miradi iliyokuwa na matatizo. Hawataki tu kuona miradi ile ambayo ina mafanikio. Kwa mradi mmoja wapo ambao ulikuwa una changamoto kwetu kwenye wilaya yetu ni pamoja na mradi huu ambao, na ndio maana mnaona wananchi wana furaha sana, kwa sababu ni mradi ambao umechukua muda mrefu katika ukamilishaji wake. Ulikuwa ni mradi wa vijiji vitatu kwa maana ya Izizimba, Mhande hapa tulipo, pamoja na Shirima. Sasa Shirima Alipewa kwa, yani sema kwa ujumla wake huu mradi wote ulikuwa chini ya mkandarasi, ambao yule mkandarasi mwaka jana aliondolewa, wakakabidhiwa MWAUWASA, wakaanza kutekeleza kwa awamu, kwa vipande. Walianza na Shirima ambapo kwao walishamaliza, na Mheshimiwa Waziri kipindi kile alikuja akafungua tayari pale wananchi wanapata maji. Tukawa tumebakiza vijiji viwili kwa maana ya Mhande pamoja na nini Izizimba. Mhande hii leo unaona wanafuraha kwa sababu ndio wapo wanaona maji yanafanywa majaribio, hii ni testing, ndio maana na maji yanatoka machafu. Kwa hiyo leo ndio wameona maji kwenye bomba wanafurahia. Lakini tulikuwa tunaelekea pia Izizimba ili na kwenyewe uweze kuona. Sasa kwa vile umefika umeona na wananchi, nafikiri wangefurahi mngewasalimia, si ndio? Ndio. Wangefurahi.
Sasa maji yamefika bombani, na ni mradi ambao kidogo huko nyuma tuliita mradi kichefuchefu. Sasa kichefuchefu kimepata dawa yake ndimu. Ndimu hiyo sio nyingine bali ni Mheshimiwa Rais ambaye amechagua Mheshimiwa Waziri mchapakazi Jumaa Aweso, lakini na mimi msaidizi wake pamoja na watendaji wazuri ambao tuko ndani ya Wizara ya Maji, na ni wizara ambayo sasa hivi tutahakikisha wakina mama hamtabeba maji umbali mrefu na hamtajitwisha ndoo kichwani. Mambo yatakuwa kama hivi mlivyoona. Na ninafahamu huu mradi mkurugenzi umekusumbua sumbua kwa sababu ya bajeti ilikuwa kidogo haikutosheleza. Lakini nipende kusema kwamba kwa sababu ya furaha hii ambayo Mheshimiwa Rais anatamani kuona kwamba wakina mama wa vijijini kote, maeneo yote ambayo yako nje ya miji, tunakwenda kunufaika na miradi yetu ya maji ya serikali. Basi mradi huu, kile kijiji kimoja kilichobaki, na wenyewe wasihuzunike, na wenyewe tunakuja kuwaletea maji. Mkurugenzi, ufanye ufuatiliaji. Wiki ijayo nitamwagiza katibu mkuu wa wizara hapa, zitakuja milioni 150. Hiyo milioni 150. Mheshimiwa mbunge, nimefanya haya yote kwa nia njema. Kwa kweli ninawapongeza kwa kumleta huyu mheshimiwa mbunge kule bungeni. Anawawakilisha vizuri. Amehakikisha nimefika huku kwenu. Nimetoka naye Dodoma mguu kwa mguu mpaka hapa. Lakini vile vile ninawapongeza na tumshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea mwanamke jembe, mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya hii miradi ameimiliki, anafanya kazi nzuri. Niwahakikishie wizara yetu tutaleta fedha hizo wiki ijayo milioni 150 ili muendeleze sasa kazi za kupeleka maji kijiji cha tatu, na kufika mwezi wa 5 tutahakikisha kabla ya mwaka wa fedha haujaisha tutakamilisha ile fedha yote, ile milioni 509 mkurugenzi unayohitaji tutakuletea. Sasa tutahitaji nyinyi ambao wenzetu mpo huku mfanye kazi kwa bidii. Nafahamu mnafanya kazi hizi kwa weledi mkubwa. Miradi yote iliyopita leo Kwimba, kwa kweli Kwimba imenipa raha. Miradi unaona namna kuna ushirikiano mzuri baina ya watendaji wetu wa wizara, kwa maana ya meneja wa mkoa lakini na mkurugenzi wa mkoa, wote wanashirikiana, la kwao ni moja. Hakuna kushindana, hakuna nani anataka kuinuka aonekane ni mkubwa juu ya mwenzie, lakini ushirikiano daima unaleta matunda mazuri, na haya ni matunda ya mashirikiano. Lengo ni kuona kwamba miradi hii iliyokaa muda mrefu sasa inatosha. Miradi hii lazima ikamilike. Kwa hiyo wananchi wa maeneo haya, endeleeni kuwa na imani kubwa kwa serikali, kwa sababu tunakwenda kukamilisha miradi hii iliyokaa muda mrefu, na baada ya kukamilisha hivi viporo sasa tutakuja na miradi mipya kuhakikisha kwamba maeneo pia ya jirani huko wenzenu ambapo huku ni mbali, nao wanakwenda kuchota maji bombani. Tuwe walinzi wa hii miundombinu. Hii miundombinu inahitaji tuitunze kwa pamoja. Sisi kama serikali tunawawezesheni kuileta hapa swala la ulinzi ili idumu, ikae kwa muda mrefu, ili sasa linakuwa la kwenu. Sawa ndugu zangu, tuitunze hii miradi kwa pamoja. Mkiona watoto au mtu mwingine yeyote anataka kuharibu miundombinu, yale mabomba yale ambayo sasa labda baadaye mtapenda kuletewa maji majumbani mwenu, kuna wengine wanakuwa tu ni watukutu. Yeyote atakayetaka kuharibu, nyinyi mpeane nidhamu, adabishaneni ili kuhakikisha hii miundombinu inabaki salama kwa muda mrefu.
Jina naitwa ni Stefano Kaswahili Ikobe. Naishi katika kijiji cha Mhande hiki. Adha tuliyokuwa nayo kubwa sana ni tatizo la maji. Lakini mradi huu kwa kuwa sasa hivi umeshafika, I say tumeupokea kwa mikono yani miwili. Alafu na tutautunza vile vile. Sio kwamba kwa kuwa umefika mradi tu tutakuwa tunauterekeza, hapana.
Kwa majina naitwa Kabula Lucas Petro, ni mama wa kata hii ya Mande, kijiji cha Mande, pia kisiasa ni katibu wa kata wa kina mama. Kwa kweli mradi huu tumeupokea vizuri sana, tena tunaushangilia sana kwa sababu tumesumbuka miaka mingi sana. Kwa sababu nakumbuka miaka mitatu iliyopita akina mama wawili waliuawa wakiwa wanafuata maji, ambao walikuwa wanafuata kama kilomita 5 hivyo kufuata maji katika kijiji cha Chasalawi, wakauawa akina mama wawili, wakaacha watoto na familia zao. Tumeupokea vizuri sana kwa sababu hatutakuwa tunasumbuka, tutakuwa tunachota maji karibu, na tunawashukuru sana viongozi wetu.
Katika miradi tuliyoitembelea leo mkoa wa wilaya ya Kwimba, tumetembelea miradi mitano. Tumeanza na mradi wa pale Ngudu mjini ambao ni tenki la milioni la yenye ujazo wa milioni 2 kwa gharama ya shilingi 490 milioni, na lile limekamilika tayari, limeanza kutoa huduma. Tumetembelea mradi wa Isunga Kadashi. Isunga Kadashi ulikuwa mradi wa vijiji 10, mojawapo ya mradi wa vijiji 10, umechukua muda mrefu tangu 2013. Tulifika mahali mkandarasi akawa ameshindwa kumaliza kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini kitaalamu tumefanya final account, tumefanya mahesabu ya mwisho, tumemalizana na huyo mkandarasi. Kwa hiyo hatudai, hatumdai, na sisi ndo tunaenda kukamilisha. Bado kilomita 6.7 hazijapata bomba mkandarasi hakulaza, lakini tumeshaziagiza. Tuna uhakika mpaka kufika katikati ya mwezi Machi ule mradi utakuwa unatoa huduma katika vile vilula vinne ambavyo bado havijaanza kutoa huduma. Baada ya hapo tumeenda mradi wa Mwabaraturu. Mradi wa Mwabaraturu, kijiji cha Mwabaraturu kina vitongoji 9. Ule mradi ulikuwa na fedha shilingi milioni 160 kupitia P4R, na kama mlivyoona tayari tumeanza kufanya majaribio, maji yanatoka kwa majaribio. Tunakamilisha vitu vidogo vidogo, umeona hata tenki bado hatujatoa zile shutters kwa ajili ya kupanda, lakini hayo yote tunakwenda kukamilisha, na vile vijiji vitongoji 6 ambavyo havijafikiwa huduma vitakwenda kupata huduma katika P4R ambayo inafuata. Tunategemea pesa za P4R kwenye mwezi wa 3 zitakuwa zimefika, tutakamilisha hiyo kazi iliyobakia. Baada ya pale tumekwenda kutembelea mradi wa Mahiga. Mradi wa Mahiga una tenki la 135 ujazo wake mita cubed, na katika mwinuko wa mita 6, na lenye tenki limekamilika na tumeanza pia kufanya majaribio, na DP 5 zote zimeweza kutoa maji, yani vituo vya kuchotea maji. Kwa mimi nina uhakika kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, kufika mwezi wa 3 tutakutana tena kama tulivyokutana leo, tutakuwa kwenye ziara nzuri zaidi ya hii, maana wakati huo tutakuwa tunafungua miradi, sio leo tulikuwa tunakagua miradi. Asante sana.
BMG pamoja daima.